Mimi nichukue nafasi hii kutoa jambo moja kubwa la shukurani kutoka kwa wadau wa sekta ya kilimo, hususani wabia wa SAGCOT. Hapa leo unaambiwa kazi inayofanyika hapa kwenye hili shamba ni ushirikiano kati ya sekta binafsi ambayo ni Yara, Seedco, lakini Farm for the Future. Hapa inapandwa mbegu ya ushirikiano. Mshiriki mwingine mkubwa katika hao watatu waliotajwa ni wakulima. Naomba tujipigie makofi wote. Lakini vile vile kuna wabia wa maendeleo walioko ndani ya nchi na waliotoka nje ya nchi. Wanatufundisha sisi wakulima na wanafundisha kuhusu vijana wetu. Hili ni jambo kubwa na linafanyika hapa tu. Mara nyingi wanasema nabii huwa hatambuliki nyumbani, si ndio? Inawezekana nyie ambao mko hapa, Mheshimiwa Mbunge, msitambue jambo kubwa hili linalofanyika, thamani yake. Nawaambieni ni jambo kubwa linalotamaniwa na watu wengine. Jambo hili lilizungumzwa hata na Mheshimiwa Rais alipokuwa ameenda kutembea kule Norway. Alikutana na uongozi wa nchi ya Norway, mfalme wa kule, kwenye ziara rasmi ya kiserikali. Mimi naomba kwa wale watu ambao wanafanya kazi na serikali ya Norway na balozi, ukienda nyumbani waambie kwamba wananchi wa Tanzania wanafurahia sana ushirikiano uliopo kati ya Norway na Tanzania. Nimalizie tu kwa kusema kwamba sisi katika ubia wa SAGCOT tumekuwa tukiwaambia wabia wetu kama Farm for the Future, Yara, Seedco, lakini vile vile hata HZPC kwamba katika kazi wanazofanya wazingatie mambo matatu makubwa: usalama wa chakula na lishe kwa ajili ya Watanzania, lakini la pili wahakikishe wanashirikiana na wakulima na wananchi wa Tanzania katika safari ya kuondokana na umaskini. Wasiwe kwamba ni kisiwa cha utajiri kwenye bahari ya umaskini. Lakini mwisho wafanye uzalishaji wakitunza mazingira. Sasa nitarudia kwa kifupi sana haya ambayo nimeyazungumza kwa Kiingereza kusudi niokoe muda. Protocol observed. I acknowledged all the leadership that is present here. And also, I mentioned about the strength of partnership in the private sectors that is here, but also mentioned the importance of farmers as partners in this collaboration. I also mentioned about the importance of three things in whatever that we do, that we must address issue of food security and nutrition, and also we must look on the issue of inclusivity in making sure that in our journey to fight poverty, we should not be creating islands of wealth in the sea of poverty. That's why it's so important to include the farmers in this kind of partnership. And I also mentioned that it is so important that the investment that is done is done in a sustainable way so that tomorrow and the generations to come will find this land still productive for agricultural development. And I will not be just do justice if I conclude without mentioning the great vision that Ilula Ophanage Program had by making sure that it acquired this farm so that we are able to establish Farm for the Future.